Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, mwanaume au mwanamke, nisikilize kwa makini sana, kisha tilia akilini haya maneno ninayozungumza. Kama unafanya kitendo kama walichokuwa wakifanya watu wa Luthi alayhi salam, Nabii Luthi, yani kuingilia kinyume na maumbile au kuingiliwa wewe kinyume na maumbile, acha tabia hiyo, hiyo ni laana kubwa. Waliangamizwa watu wa Nabii Luthi kwa kufanya vitendo hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, basi ilipofika amri yetu wakati wa kuangamizwa, tuliinyanyua nchi juu chini, yani manake ardhi ilinyanyuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikapelekwa juu, kisha ikashuka ikaangushwa chini. Allah anaendelea kusema, anasema kisha tukateremsha changarawe za moto zenye kushikana barabara na udongo wa moto, wakapigwa watu wa Nabii Lut alayhi salam kwa kufanya vitendo vichafu, kuingiliana kinyume na maumbile. Leo watu wanafanya kitendo hicho, utamkuta mume wa mtu lakini anafanya vitendo hivyo. Wengine mpaka viongozi wa dini wapo wanafanya vitendo hivyo, wengine wanaheshimika, waheshimiwa katika sekta mbalimbali, wanafanya vitendo hivyo vya kuingilia au kuingiliwa kinyume na maumbile. Hii ni laana, usione sifa, kwani ni matendo ya mashaitani. Wanawake pia leo wameacha kuolewa, hawataki kuolewa kwa sababu wanaridhishana wenyewe kwa wenyewe. Unamridhisha mwenzako lakini humridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Utakufa wewe mwanamke wa Kiislamu. Mawaidha haya ya kuingie ndani ya moyo na uache, kwa sababu tumhofie Mwenyezi Mungu. Leo tunatembea katika mgongo wa ardhi, kesho tutalazwa katika tumbo la ardhi, kesho kutwa tutafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hesabu yetu. Kama umefanya mema utapelekwa peponi, na kama umefanya maovu utapelekwa motoni upate adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.